Yaani baby, kwanza naomba unisamehe sana. Jana nimejiandaa vizuri, nimeoga. Yaani ile kitendo cha kujitupa tu kitandani kidogo nijiegeshe, nimelala mazima. Naomba tu nisamehe.
Wala usijali. Mimi nimeshakusamehe.
Mm.
Madhari uko hapa.
Mm.
Naamini kila kitu kitaenda sawa.
Basi asante kama umenisamehe kweli unanipenda.
Sasa nisipokupenda wewe nikampende nani tena mwingine jamani, eh? Wewe ndo lazizi wangu.
Ah, ila tufanye haraka haraka ili nitoke niondoke.
Yaani hiyo wala usijali.
Mm.
Kila kitu kitaenda sawa. Mimi mwenyewe jana, yani jinsi nilivyokuwa na hamu, nimekusubiri.
Mm.
Yaani nimekusubiri. Unajua mpaka nimekupigia simu asubuhi kwa nakumisi.
Kweli.
Jana sasa usiku nikakaa nikaanza kukusubiri.
Mhm.
Nikasema huyu mtu anakuja sasa hivi. Basi mimi nilichokifanya nikaingia zangu bafuni, nikaoga fresh.
Mm.
Nimemaliza kuoga, nikachukua bukta yangu nikavaa.
Mm.
Nikakaa kitandani na kusubiri.
Mhm.
Umeona? Sasa wakati nakusubiri nikasema ngoja niingie kwenye mtandao kwanza kidogo niangalie angalie mambo ya duniani.
Mm. Mm.
Umeona? Si unajua sasa hivi kuna msiba wa huyu nani waziri mkuu mstaafu.
Mm. Edward.
Umeona?
Mhm.
Basi nikaanza kuangalia angalia taarifa za msiba mle, mambo jinsi yanavyoendelea huko kwao na nini.
Mm.
Nikatoka hapo nikasema ngoja ni refresh mind kidogo niangalie vichekesho.
Mm.
Nikaingia kwenye YouTube nani channel ya nani ya huyu mzee wa ovyo, inaitwaje channel yake? Mzee Makoti.
Mzee Makoti huyu mnamjua mimi.
Yule mzee wa ovyo. Yeye huyo. Yule mzee anachekesha, anachekesha video zake, ana matukio mengine ya ovyo, ndio maana wanamuita mzee wa ovyo.
Eh, hata mimi nampenda kweli, video vyake anachekesha. Mm.
Basi sasa wakati naangalia video zake, nikaangalia video, nikasema nikaanza kucheka sasa usiku. Nilikuwa nacheka peke yangu kama zimu, unajua.
Ila baby usiongee sana.
Umeona? Nipunguze sauti eh.
Ah ah, muda tufanye haraka haraka mimi niondoke. Mm.
Sawa, sasa si ndo nakumalizia. Basi nikasema sasa saizi kwa sababu usiku nikicheka sana watu wataniona kama mimi zimwi.
Ah baby. Ah
Kwa hiyo nilichokifanya
baby bwana unaongea sana. Mimi bwana mimi hata sikuelewi unaongea sana.
sasa sinamalizia sasa hivi.
Tumeongea vizuri kwenye simu, nilichokifuata na hapa nachokikuta tofauti. Unaongea sana bwana. Ah, mimi na mm?
Sasa bibi, wewe usijali, kila kitu kitaenda sawa.
Mimi navua bwana. Mimi naona kama unachelewa tu unaongea ongea sana.
Basi nikaanza kuangalia video za Chuzi Mapenzi.
Ah,
Tunajua zile zinahusu mahusiano, video za Chuzi Mapenzi.
bwana baby mimi sitaki bwana.
Umeona?
Ah,
Nikaangalia video ya kwanza ya Chuzi Mapenzi. Nilipomaliza kuangalia video ya kwanza nikafungua tena video ya pili. Bado tu baby haujaja. Nikasema huyu baby mbona mpaka saa hizi haji? Umeona?
bwana baby acha bwana hizo story bwana.
Basi nikafungua video nyingine ya tatu ya Chuzi Mapenzi. Nikaanza kuangalia. Unajua zile video za udambwi udambwi zile.
Bwana baby acha bwana mimi sitaki.
Umeona? Nikaanza kuangalia. Nikaangalia. Nikaangalia.
Bwana baby mimi story zako zinanichosha.
Kadia, Kadia.
Mme wangu. Mungu wangu. Mme wangu huyo.
Sasa tunafanyaje?
Eh, basi mimi naondoka, ndio maana nimekuambia tufanye haraka haraka, muda unaenda. Huyo mume wangu nimekwambia.
Basi njoo tufanye sasa.
Ah, mume wangu atanijua mimi naondoka. Mimi nimekwambia.
Sasa unaondokaje?
Jamani, Mungu wangu, mume wangu jamani, pishe nipite. Mume wangu mimi nimekwambia.
Kadia.
Ah, mume wangu dirishani anaita.
Sasa hivi mimi niko sawa kweli?